Ule msemo wa na kutunza inaruhusiwa, inawezekana umefanya kazi kwa siku hizi mbili za weekend ambayo imepita kwa Juma Balinya Mganda ambaye nyota yake inaanza kuonekana kung'aa ndani ya kikosi cha Young Africans. Amezawadiwa pesa ama noti za kutosha na wapenzi pamoja na mashabiki. Imekuwaje? Karibu sana, ungana na mimi ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kuzipata taarifa hizi. Basi nikurahisishie kwamba unaweza kusubscribe na baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Unaweza kushare na ndugu yako, unamkaribisha na rafiki yako pia, anakuwa miongoni mwa watu lakini pia wanafamilia ambao watazipata taarifa hizi na kufahamu namna ulimwengu unavyokwenda kasi zaidi. Karibu nikufahamishe nazo taarifa kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans na kutunza inaruhusiwa. Inawezekana ikawa ni kauli ambayo kwa sasa hivi imefanya kazi kwa weekend kwa Juma Balinya Mganda ambaye nyota yake ama ameanza kukubalika mapema sana kwenye kikosi cha Yanga ambacho kiliweza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Township Rollers. Mpira ama mipira ya kufa, anaonekana ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kuweza kuicheza mipira hiyo, naizungumzia mipira ya faulo. Ndivyo ambavyo alifanya kwenye mchezo dhidi ya Rollers na akapachika goli ambalo lilienda moja kwa moja na golikipa wa Rollers alibaki akishangaa tu akiona mpira ukizama ama ukiingia kimiani. Kwa hiyo Juma Balinya ambaye ni striker kwa nafasi ambayo anaichezea ndani ya kikosi cha Young Africans aliweza kumwagiwa noti wakati wa mashabiki wa timu hiyo wanaoishi nchini Botswana walipokuwa wakishuhudia klabu ya soka Young Africans ilipokuwa ikicheza. Fedha hizo ambazo zilitokana na kufunga bao muhimu ambalo liliweza kuipa Yanga nafasi ya kuweza kusonga ama kuendelea kusalia kunako ligi ya mabingwa Afrika, nizungumzia CAF Champions League. Balinya ambaye alifungia Yanga bao hilo mnamo dakika ya 42 katika mchezo ambao uliweza kumalizika kwa ushindi wa bao 1-0. Kwa maana yake ni kwamba goli hilo ama bao hilo liliweza kudumu mpaka dakika 90 za mchezo ulipokuwa unamalizika. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Mshindo Msola, ambaye amethibitisha kwamba ni kweli Balinya amepokea fedha hizo kutoka kwa mashabiki ambao wanaishi nchini Botswana. Aidha, Msola ameeleza kuwa wamepanga kuweza kuwapa fedha wachezaji wote waliokuwa kwenye msafara kama motisha, na yote hii inachangizwa na ushindi ambao waliweza kupata. Kwa hiyo Balinya ataweka ama atafanya kudabodisha, kwa maana kwamba atapata mtonyo dabo ukijumlisha na zile pesa ambazo aliweza kutunzwa na mashabiki wa Yanga ambao wanaishi nchini Botswana na kikosi hicho ambacho kilikuwa kinacheza mchezo huo ama baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuwa kwenye msafara, kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo na nilishakujuza toka siku ya weekend kwamba uongozi utahakikisha kwamba unawapatia zawadi ambayo tayari imeshatamkwa kwamba ni fedha ambazo zitagaiwa kwa wachezaji wote ambao walikuwa kwenye msafara wa Yanga pale nchini Botswana. Hongera na pongezi kwa kikosi cha Yanga na uongozi kwa ujumla kwa kuendelea kuwapa wachezaji motisha. Nafikiri ni kitu ambacho kinamisi ama ni kati ya eneo ambalo huwa linamisi sana, ni kitu ambacho kinatakiwa na ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu unavyowapa motisha wachezaji maana yake ni kwamba unawafanya waendelee kucheza kwa spiriti ama kucheza kwa kujitoa kwenye kila mchezo ambao watakuwa wanaucheza, kwa sababu wanaamini ama wanajua kwamba achilia mbali wao kuweza kupata fedha hizo, lakini pia matokeo ambayo yanaweza kuwafanya timu hiyo kuendelea kuonekana bora na kuendelea kupata mashabiki wengi, lakini pia kuendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania hasa kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo Balinya nyota yake imeanza kung'aa na mtonyo ambao ataongezewa tena na uongozi ama na benchi kwa ujumla kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga na wachezaji wengine wote ambao waliweza kusafiri ama walikuwa kwenye msafara pale nchini Botswana. Karibu Jiunge na mimi ama ubaki na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Hakikisha tu kwamba umesubscribe halafu ubonyeze alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata taarifa hizi ama notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha kwa wakati. Nikutakia wakati ulio mwema. Asante na heshima kwa kuniamini na kuendelea kunifuatilia kupitia Voice Kitaa TV.